Gumbwa, Digidigi, hapa na maagizo na nataka tuyafanye vizuri. Mnanielewa? Saa hizi balaa limerudi tena. Wakuu wanalalamika kule hakuna damu ya kutosha. Pia wakuu wanalalamika kule hakuna nyama ya kutosha. Digidigi, hausababishi ajali, hausababishi vifo vyovyote vile kwa watoto wachanga. Lakini pia Gumbwa hauwaui wazee wala hauui watu ambao ni vilema. Sasa basi, zoezi ni moja tu. Lazima tuhakikishe kwamba tunakusanya damu ya kutosha. Sitaki kuona mwanakijiji yote wa hiki kijiji anapata furaha. Umenielewa? Nadhani sasa kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki tena kuona hiki kijiji kikiwa kina furaha. Huzuni itawale, vilio vitawale, lakini pia vifo vitawale. Kama uko tayari kwenye hili jambo.
Hivi unajua mimi sasa nimeshindwa kumuelewa kabisa. Eti anasema ameona nyoka. Tena nyoka ikabadilika akawa mtoto. Hivi hiyo inaingia akilini kweli?
Mimi mwenyewe hata sielewi elewi maana. Alafu tena kisimani.
Sasa kisimani si kila siku tunachota huko na hatuoni hivyo vitu anavyoviona yeye.
Shoga yangu, mimi na yeye tujue.
No. Mama K. No. Ah. Mambo Makija.
Poa.
No mambo.
Poa.
No, mbona unanifanyia hivyo mwenzio? Yaani siku ya tatu unanizungusha wewe tu. Mimi mwenzako na siku kama 5 hivi sijapata haja eh. Afu unanichanganya kweli. Afu ujue wewe sio unakusuka nywele 5. Inabidi nikupeleke saloni Dubai, vitu fulani vinywele kaka huku kama Zuchu nini. Au pendi? Eh?
Shida yako we Jay, we ni malaya. Yaani kila mwanamke hapa kijijini unamtaka. Tulia na mmoja, na Nunu naye unamtaka.
Mwambie wewe.
Mama Kija, mbona kama uniharibie, unifukuzie ndege? Mbona unakuwa hivyo? Kuwa na aka. Aka muhimu, una aka Mama K. Vitu vingine unavaja vipite sawa?
Umalaya.
Na siogi. No, sikiliza, achana na Mama K. Mama K anapenda sana makuzi. No, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda sana. Naomba unikubalie, unanitesa mwenzio. Yaani nikilala unanijia ndotoni.
Nu, hebu tuondoke. Achana naye.
No. No. Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza. We aya. Nakupenda unaona kama naigiza sio sawa. We binadamu gani usojua thamani ya upendo? Nifanye kitu gani ili nidhirishe wangu upendo?
Hem, twende bwana. Achana naye.
Tena najua.
Anajua wapi bwana, twende Nu. Ah, anajua.
Muone tumbo lile. Ah, acha nifukuzia ndege. Sasa nitampata mtoto ashalewa swaga, amempa vijibu vitatu vitatu.
Ndugu yangu Kobelo, habari yako bana? Mbona umejinunisha hivyo ndugu yangu?
Kwa wewe ndugu yangu wewe ukaona Kobelo kwamba mimi kunibakisha hapa kwamba mimi kwenda mjini nitapata uongo.
Nisikilize Kobelo bana, achana na mambo ya daa. Wewe bado ndugu yangu na ni rafiki yangu. Mimi hapa nimekufuata, nahitaji msaada wako. Bwana, nilikuwa na mganga Baisa, sasa sielewi amenitorokaje torokaje, afu na tulikuwa tuna safari tunaenda mjini. Kama umemuona mganga Baisa, naomba nielekeze nimfuate, kwani kote nakotembea simuoni.
Halo, haki ya Mungu ndugu yangu wewe. Wewe shukrani una. Wewe bonsi na jinsi tuvohangaika katika kijiji hiki. Hala mjomba wewe kuondoka Dar es Salaam unitoroke mimi wewe. Leo hii kwamba umepoteza ndugu yako ndo unaona kamba eti mimi uniulizie kwamba huyo mimi sijamuona. Wewe shukrani una ndugu yangu. Mimi nakushukuru. Vitu vyote tumehangaika kwenye kijiji hiki, nimepigwa makofi, nimekusaidia mimi. Lakini leo nitakupiga shoka ya macho. Hebu toka mimi niondoke.
Naomba nisaidie kumtafuta mganga Baisa basi Kobelo. Mbona hivyo rafiki yangu? Mimi na wewe kuambiana maneno hayo kutishiana hadi shoka.
Oya. Hivi ndugu yangu unataka niamini kwamba wewe kweli mchawi au? Wewe huyo mganga si umeondoka na wewe.
Leo hii unachokuja tena kumfuata mimi labda nikajua kwamba bwana Kobelo nimekuja kweli katipini naondoka na nani? Ndio shanchanganya. Na ndugu yangu huyu Baisa. Nimekufuata wewe. Leo yetu unakuja mimi unanizia Baisa. Huyu habari ya Baisa mimi na wewe wapi na wapi wakati tuliondoka naye wewe?
Mimi nimekufuata hapa unisaidie kumtafuta mganga Baisa. Naomba msaada wako bana Kobelo. Wewe ndugu yangu bana, wewe sio kunijibu hivyo. Ha? Kobelo. Acha hizo bana.
Wewe una fadhili. Wewe alafu unajisahau sana mjomba. Waluguru wenza kusukuza tunakuwa staarabu. Alafu napomsaidia mtu naomba naye anisaidie. Ila wewe alo ondoka bwana. Baba ondoka. Wewe nitoko gema.
Eh.
Wewe.
Bibi, mimi naomba nisamehe. Na yule kama ameteleza kuzungumza hivyo, haina haja kumkasirikia.
Ujue babu, mimi nimekasirika sana kwa mbele ya mke wako ananiambia mimi mchawi. Yaani kama ningekuwa mchawi nisingekuloga wewe, nimloge yeye wa kazi gani? Na wakati wewe nimekukuza mimi mwenyewe, mbona sikukuloga nimloge yeye?
Na ndio maana mimi nikaona kwamba amekosea. Nisamehe mimi.
Hakuna kumsamehe kwa ajili tabia zake sio nzuri, ninakuwa hazina mfanano. Sawa? Hazifanani. Mimi nimekusamehe naondoka.
Msafara wa Dar es Salaam. Vipi ndugu yangu? Msafara wa Dar es Salaam ndugu yangu ulinisahau Bonsi. Ulinisahau ndugu yangu. Oh! Bonsi. Nini sasa? Nini?
Unaniigizia, si ndio? Igizia, si ndio?
Wewe Bonsi. Wewe. Wewe Bonsi. Mimi Kobelo wewe kumbe ndo ulivyo. Alo kudada deki da. Kumbe mimi kipindi chote najipendekeza kwako, unaniona sina maana. Umemkomba Baisa, umeondoka naye mchawi Dar es Salaam. Nikajua msafara umekuja kunichukua mimi mradi tuondoke wote. Haki ya Mungu mkafue baba kaburi ni ufadhili kibonsina. Kijiji hiki tuvoteseka tunao wajumbe wapya wagambo. Da! Bonsi leo kunika. Ah! Mungu, naomba unisaidie mimi. Nipate tamfadhili niende da ili nikirudi nimtambie.
Sasa mbona uongei? Umeniita afu umenyamaza kimya. Maana yake ndio nini?
Na haraka. Haraka jandu kiruru. Sasa ntegereka kiruru. Unane kuko gike na manya na kingwana sawa.
Sikiliza, kama huwezi kuongea Kiswahili, niache niondoke zangu. Naona sikuelewi.
Abanike bape yani bakabisa na masharti kanyala ele. Sawa. Mimi hata Kiswahili nakijua ndugu yangu. Kuongea kilugha chetu sisi sio kwamba eti sikijui, nakijua tena nakijua vizuri make mimi mpaka nimefika Dubai hapa unaponiona. Kule Dubai Marekani nimefika. Kipo amekuja kwenda mimi nimeshatoka. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nini? Mimi bwana nimekupenda bwana. Kusema kabisa moyoni kabisa hilo linatoka moyoni ndani ya nyama yangu nimekupenda. Alafu kingine nikikupeleka kule kwetu, kule Mitaho. Kule Mitaho ndugu yangu waka wanashikaka majembe ya ng'ombe yale masheri ya hivi ya kulima. Kwa hiyo kazi yako utakuwa unashika jembe la ng'ombe, alafu mimi huku nyuma naswaka mang'ombe. Wewe tunalima mashamba makubwa. Alafu sisi Wasukuma usichokijua tunapendaka weupe. Weupe kama pepa, yani weupe. Acha tunaona kati weupe kama akina Zuchu kule kwenye video, ila mimi leo nimekuona nataka niwe na wewe. Na kutoka kwa.
Yaani unitoe hapa unipeleke kwenu Usukumani. Hivi unavyoniangalia mimi wa kushika jembe? Hebu niangalie vizuri. Eti afu unasema unanipenda. Hivi unaweza kuwa na mimi wewe? Jiangalie vizuri afu niangalie na mimi. Unaweza kunihudumia? Wewe Usukuma wako peleka huko shamba, katafuta Wasukuma wenzio. Mimi sio Msukuma. Hapo nyingi kuangalia hilo koti limejaa chawa tupu. Hivi utanipeleka wapi mimi?
We! He mali chini chi. Hizi ndo mali wewe. Chawa? Hizi chawa wewe unazijua chawa wewe? Sasa fanya kitu kimoja kwa hiyo.
Sikiliza cha kukwambia, achana na mimi. Huo muda sina kabisa. Yaani mimi nikae nikusikilize. Yaani kupewa huo ugambo, yaani kila mtu unamtongoza. Je, ungepewa urais au wenyekiti, si ndio ungekuwa unabaka watu ovyo kama kuku? Muangalie kwanza, una aibu. Nenda kapende huko ya kijijini wenzio, hebu nipishe mimi nipite.
Eno Mungu amanire ukubomba bape.
Sema yani Kisukuma nacho kazi, yani kwa kweli huyu kabisa ningempa michapo kabisa ya Kiswahili ambacho kimenyooka kama wa Dar es Salaam. Huyu kwa kweli yani nisingemwacha, ningeenda naye. Ila basi tu, ipo siku tutakutana.
Baisa, yaani umeniacha kule peke yangu, umenikimbia, alafu umekuja huku mapolini ndugu yangu bila hata kunijulisha kama unarudi. Sasa kilichokurudisha kitu gani ndugu yangu? We Baisa, naongea na wewe. Hem, tuondoke bwana. Vitu gani unaniletea?
Balaa limerudi tena.
Dada yetu, yaani mwenzako sina hata amani, kwa sababu katika kijiji siishi kwa raha. Kila ninapopita wananisema, watu wananitenga, yaani kwa kifupi wananinyanyapaa, hawataki kukaa na mimi.
Pole sana mdogo wangu. Ila nadhani watu wanashindwa tu kuelewa. Haya mambo yalishapita na kila kitu kiliwekwa sawa. Usijali mimi, kuwa tu mvumilivu. Watakuja kuelewa kwamba kila kitu kiko sawa. Mwenyewe hapa na furaha zangu nasubiria kijacho wangu azaliwe hapo tuendelee kuenjoy maisha. Kwa sababu najua kijiji chetu kina amani. Sio kama mwanzo.
Basi sawa dada, nimekuelewa.
Twende basi nyumbani kwangu nisindikize, maana najisikia kizunguzungu.
Haya sawa, twende nikusindikize, maana unaonekana umechoka.
Yaani mtoto nakuchukia wewe kwenye hichi kijiji. Unajua umetutesa sana na familia yako. Yaani sipendi hata kukuona, yaani nikikuona nachefuka mimi wewe. Ha! Yaani sitaki hata unipitie mbele yangu. Mdogo wangu. Mimi nachukia wachawi. Unajua nawachukia. Wanatuharibia hichi kijiji. Yaani tunaishi hatuna amani. Ukitaka kwenda kisimani mara usikie mdudu, mara usikie hiki, mara usikie hiki. Yaani mpaka uvizie. Asubuhi ndo uende, ikifika jioni haujitawali. Maisha gani hayo? Yaani mimi maisha niliyachoka. Yaani wewe ukutana mimi siku nyingine naomba usisimame. Pita basi ondoke.
Dada muache.
Wewe unasemaje? Nimwache nini? Mimi mkubwa wewe mdogo, mimi ndo kwanza kuona jua kuliko hata wewe. Ninachokiongea kipo sahihi na ninakijua. Kwa hiyo nataka nikashikatisha ili iweje? Nyo. Hebu baba mtoto ondoke nyumbani huko.
La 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 la. Mama mama mama.
Kijiji chetu akiishie kaeka, mchana kweupe kukukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa. Ah.
Mkuu Mbilikimo, naifurahi sana kwa tuko hapa usiku wa leo. Na lengo la kikao hiki mkuu ni kukuletea taarifa kwa kile ulichoniagiza. Cha kwanza mkuu, nimeshamleta huyu kwa ajili ya shughuli ya kuwafufua wale ndugu zetu ambao walipotea. Ana uwezo mkubwa, ana nguvu, lakini pia ni mtu mwenye nguvu za pekee, tofauti na nguvu tulizonazo sisi wengine. Kazi yake ni kuwarudisha wale ndugu zetu ambao walishapotea mkuu. Kama hiyo haitoshi mkuu Mbilikimo, pia nimekuletea mtu ambaye ulikuwa unamhitaji siku zote kwa ajili ya kufanya kazi yetu vizuri. Sasa basi, na huyu si mwingine, ni huyu hapa. Mkuu, maji yamerejea.
Kazi nzuri sana mganga Baisa. Gumbwa, Kipepeo, Shadia, Mwamvua, nimekurudisha kwa sababu maalum. Nahitaji hazina irudi. Nahitaji kafara zifanyike za kutosha. Tumeishiwa damu, nyama hakuna za kutosha. Na kuanzia sasa Mwamvua atakuwa kiongozi wenu. Nyinyi nyote atawaongoza.
Koma sava.
Nahitaji mkafanye kazi yenu kwa uaminifu. Sitaki makosa ya aina yoyote ile. Kila mtu akafanye majukumu yake. Nimekupa nguvu hizi ukazifanyie kazi.
Na kuahidi nitafanya kazi ipasavyo. Sasa hivi ni